Bro.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa al?
Hayo, alhamdulillah. Kwema?
Kwema bro.
Bwana, jumba limekaa.
Ni kweli kabisa. Nashukuru.
Na nikifuatia kupitia ile jumbe yako ya Instagram pale kuna vitu vinakufurahisha.
Yeah.
Utuambie sasa kipi kinakufurahisha zaidi ya kaka?
Bwana, mimi kiukweli kwenye upande wa ndugu zangu Waislamu nafurahishwa na dahawa zao, mawaidha yao. Kiukweli na enjoy sana. Kinachonikwaza tu kwetu sisi wa Kristo, mambo ya kushikana hapa, mtu kuanguka, trust me, sipendezewi kabisa. Lakini Waislamu sioni hivyo vitu. Nikijaribu nikitizama Waislamu huku kwetu Wakristo, naona Waislamu kuna vitu fulani hawafake sana. Sisi kwetu kushikana, weka simu juu mkononi, si hela zitaingia. Ah, uliona wapi kaka usifanye kazi ukaweka simu juu hela zikaingia? Sasa nimejaribu kuangalia kwenye Waislamu na sisi kwa Kristo, kwenye Waislamu hivyo vitu havipo. Tukiangalia dahawa ya kujifunza maisha na enjoy, nafurahishwa kiukweli.
Unataka kuingia upande wa dini ya Kiislamu ama furaha zako unataka kuzizungumziaje?
Furaha zangu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu akinijalia, akinisukuma basi nitaingia, kwa sababu wote tunamwamini Mungu mmoja.
Naam.
Yes, Mungu ni mmoja tu. Waislamu tunamwamini, Waislamu wanamwamini Mungu huyo huyo na Wakristo Mungu huyo huyo. Hivyo Mwenyezi Mungu akinisukuma kuingia huko basi nitaingia inshallah. Yes.
Bwana pia tukukaribishe bwana.
Kushukuru sana. Asante sana.
Leo bwana swaiba yako timu yake nimekuona.
Ndio.
Bahati nzuri walianza kushinda, kwa bahati mbaya goli likarudi, wamepata sare.
Yeah. Yeah.
Mchezo uliopita wamepoteza.
Yes.
Michezo miwili iliyobakia wanataka washinde. Unaionaje timu ya swaiba wako?
Na tutashinda hii, na kuhakikishia tutashinda. Leo ilikuwa inabidi tushinde, lakini haijawa bahati vile vile, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi zinazokuja tutajipanga vizuri zaidi. Tumeshaangalia madhaifu ya kwenye mechi hii, tumeshajiona tuko vibaya zaidi. Kwa hiyo mechi zijazo tutashinda zote hizo, na kuhakikishia, na utakuja kuniuliza tena hapa. Yes.
Ushindi upo.
Ushindi upo mkubwa kabisa.
Hivi brother Denzel, wewe unatumiaga njia gani kusolve baadhi ya maneno ambayo huwa labda sio ya kweli lakini mitandaoni inapokelewa kwamba sio nzuri, yani ni negative. Wewe unatumiaje kusolve hayo mambo?
Ikinikuta mimi au ikikuta mimi si panic, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza nikiangalia kwenye peji za viongozi wakuu wa nchi, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nikiangalia mawaziri wakuu wa nchi, viongozi wakubwa wakubwa wa nchi, nikipitia komenti zao pale naona wanasemwa vibaya, wanatukanwa.
Kuta wewe.
Sasa mimi nani nisitukanwe? Kwa nini panic kama viongozi wa nchi wao hawapanic, hawajibu chochote? Kwa hiyo wale wananifunza mimi kitu kwamba kumbe kunatakiwa kuwa na busara. Huwezi kuwajibu kila mtu, kila mtu ana mapenzi yake. Kuna mtu mwingine atanipenda mimi Denzel Trainer, kuna mtu mwingine atampenda trainer mwingine. Ni kama Simba na Yanga. Sasa huwezi kumkataza shabiki mimi akanitukana, akamsifia mtu ambaye anampenda. Kwa kuna vitu ambavyo najifunza vingi kadha wa kadha. Kwa hiyo siwezi kujibu mtu, kwanza siwezi kutukana, siwezi kujibizana na watu. Kwa hiyo viongozi wa nchi yangu kuna vitu ambavyo wananifunza na mimi pia navipokea. Wao hawajibu, watukane, wakazane na watu. Yes.
Basi nikaa nimekuuliza kwa sababu kuna kipindi kuna mambo yalitrend kuhusiana na wewe na Kajala kipindi fulani hapa. Kuna muda ikaenda tukasikia tu kimya. Kajiuliza Denzel alisolve vipi ile kesi mapema sana.
Hivyo vitu vya kawaida, yule ni mtu mkubwa, ni mtu maarufu sana. Yani kila mtu anamfahamu. Kwa vitu vikitokea maneno atakuwepo tu hapa na pale. Ni jambo la kibinadamu unapokuwa kwenye umaarufu kidogo.
Semekana Chama baada ya kupata mazoezi na wewe kidogo anakuwa na mbio mbio, spidi zimezidi.
Ni kweli hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na bado ataendelea kuwa fiti zaidi. Kwa sababu yuko kwenye simu yake ya taifa, akirudi tunaendelea tena na mazoezi kila siku ya Mungu. Na yeye mwenyewe ananisifia, anashukuru, na mimi pia namshukuru, nampenda kwa sababu anajituma. Yeah.
Piga mazoezi mpaka online tunaona.
Yes, na ndo kazi yangu, ndo kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amenipa. Ndo kila kitu.
Ila wale wanalipa tofauti na wandani hapo.
Wote wanalipa vizuri tu. Kulipa kukubwa na mtu tofauti ni wao wanavyojisikia, lakini wote wanalipa vizuri, wote wanalipa sawa.
Sawa, basi brother nakuona unataka kuwahi sehemu.
Nakushukuru. Asante bro.
Inshallah kaka.
Asante, nakushukuru sana, asante.
Karibu sana. Poa poa.
Naye bwana, vipi mama?
Kwema.
Kwema, nashukuru.
Nazungumza na Captain.
Mimi mwalimu na
Mitikasi kuhusiana na mchezo wa leo ama hivi?
kuhusu mchezo wa leo, lakini tunashukuru bado tuna michezo miwili. Leo tumepata sare, lakini
Ungekaa kwa hapa kidogo tuzungumze vizuri, uangalie huko, eh.
leo tumepata sare, lakini haikuwa matarajio yetu, lakini ndo game.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutajiandaa na
Kuna maneno unatoka kapiga kwa timu.
Na alafu nakuja.
Okay basi sawa.
Umesema nayo.
Bana, maneno mawili matatu kuhusiana na Crown FC katika mchezo wa leo.
Tumetengeneza nafasi nzuri, timu tumepushi, tumeshambulia, lakini matokeo ndo hayo tuliopata draw, lakini naamini kwa mechi zilizobakia mbili tutafanya vizuri, tutaweza qualify.
Sasa umejisikiaje Alikiba leo hajacheza kwa sababu ya injury, mchezo wa kwanza alicheza?
Yeye mwenyewe kuwepo kwake tunataka kama hajacheza basi timu imekuwa na morali wale ya juu.
Shukrani sana.
Asante.